Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya khutba na sala, Allah mbarik Sheikh Abdurrauf kwa khutba nzuri iliyoeleweka. Sasa tuna matangazo mawili matatu. La kwanza linahusu swala ya Eid, na kama nilivyoeleza kwamba mahujaji siku ya Jumanne watakuwa Arafa, akiwemo baadhi ya mashekhe zetu hapa, Sheikh Mujahid atakuwa Arafa insha Allah pamoja na mahujaji. Kwa sisi tutafunga kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Jumatano tutaswali Eid. Kwa sisi hapa Markaz au Masjid Umar, kama kawaida yetu tutaswali katika viwanja viwili. Kiwanja cha kwanza ni hapa jirani yetu, kiwanja cha Kaunda cha klabu ya Yanga, na kiwanja cha pili ni Karume pale TFF. Kwa hiyo maeneo haya mawili tutasimamia sisi swala ya Eid insha Allah, ikiwa mvua haitonyesha. Kwa kama kutakuwa na hali ya mvua, sisi hapa tutaswalia msikitini na watu wa Karume wataswalia Masjid Irshad Ilala. Kuhusu utaratibu, na hii namba 2 katika tangazo, kwamba watu wajitahidi kuja na miswala, wenye miswala waje nayo. Lakini tunataraji kwa idhini ya Allah wanawake wataswalia hapa msikitini. Yani wanawake wote wataswalia msikitini, ndani na juu, chini na juu, yani hapa tulipo na juu, kutokana na tunataraji kwamba watu watakuwa wengi. Kwa hiyo uwanja hapo unaweza ukawa changamoto ukijumlisha na parking za magari. Kwa hiyo tunataraji inshallah kwamba wanawake wao wataingia ndani na sisi wanaume tutaswalia uwanjani kwa imamu mmoja, tuunganisha spika, halafu watu wenye miswala waje nayo. Kama huna basi wewe njoo tu inshallah, mikeka itakuwepo. Ama kuhusu time za swala ni saa 1:30 juu ya alama, bila kuchelewa. Na tunasisitiza hilo kwa sababu mara nyingi inakuwa changamoto muda, watu wengi hawazingatii muda. Kwa hiyo muda umefika, alafu umati bado unamiminika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watu wawahi mapema viwanjani ili tuweze kuswali mapema na watu wasambae. Alafu ukijumlisha itakuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo barabara inatumika hii. Kwa hiyo tunaomba watu wafike mapema kwa ajili ya shughuli hiyo. Alafu tufuate lingine la mwisho, lazima tufuate maelekezo ya ndugu zetu ambao watakuwa wanapanga magari kwenye parking. Kwa hiyo ukielekezwa bwana, paki gari lako hapa au liingize pale, usiwe mbishi kidogo, kwa sababu hiyo inasaidia upangaji na kuzuia yani tuseme kuzibana magari kusipokuwa na sababu yoyote. Kwa hiyo matangazo yalikuwa ni hayo na lingine. Na wanawake wataingilia mlango huu, mlango wa nyuma kwa wanawake, na mlango huu wa kulia. Huu mlango huu wa kushoto kwangu na kusudia, kwa maana wa kulia tutaufunga, lakini vyoo vitakuwa wazi kwa wanaume, vyoo vitakuwa wazi, lakini mlango wa kuingilia msikitini utakuwa umefungwa. Wanawake watakuwa choo chao kiko juu, watatawadha kama anahitaji kutawadha, alafu anashuka chini, na nje vile vile kuna bomba. Naam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.